Mwanaume anamfumania mke wake, yupo na mwanaume mwingine, wanakisi, wanachepuka. Maamuzi ambayo anachukua, nina imani hata wewe yatakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mimi kwa majina naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Tembelea YouTube, andika Bongo Star Media, utapata video zetu nzuri ambazo zitakuelimisha. Ni siku moja mwanaume yupo na mtoto wake wa kike wanatembea. Mtoto wa kike anamuonesha baba yake kwamba baba, mwangalie mama yule. Mwanaume anakataa, anasema hapana, hata siangalii, mama yako yupo saluni, hawezi akawa huku. Wakati huo yule mtoto wa kike anamfahamu vizuri mama yake hata akiwa mbali. Baba mtu anakubali, anageuka, anamuona mke wake yupo na mwanaume, wamekumbatiana, wanakisi. Mwanaume haamini kile ambacho anakiona. Mtoto anaita mama, mama. Mwanaume anambeba mtoto, anamsogeza pembeni ili mama yake asimuone. Wakati huo mwanaume anawaza na kuwazua kwamba mke wangu ameniambia anaenda saluni, lakini nakuja kumkuta huku yupo na mwanaume tena wanakisi hadharani. Maamuzi ambayo anachukua mwanaume, anachukua simu yake anampigia mke wake. Mke wake baada ya kuona mume wake ndo anampigia simu, ananyenyuka, anasogea pembeni na anaanza kuongea naye. Mume mtu anamuuliza, mke wangu upo wapi? Nahitaji nikuone. Mwanamke anamwambia bado nipo saluni, nikitoka nakwambia mume wangu ili tuonane. Jamaa anasema hapana, ninakuja saluni, nahitaji nikuone huko huko. Mwanamke anazuga kwamba saluni niliyokuambia nakuja sijaja hiyo, nimeenda kwenye saluni nyingine, kwa hiyo tutaonana nyumbani tu. Okay, mzee anakubali, simu inakatwa. Mwanamke anarudi kwa mchepuko wake, anamwambia jamani, kazi zinanitinga, watu wa kazini hawa wananisumbua. Wanaendelea na malavidavi, wanakisi, wanaendelea kufurahi maisha yao. Jamaa wakati huo anatizama, anamuona mpenzi wake bado yupo katika penzi zito na mchepuko wake. Anachokifanya ni kumwambia mtoto wake kwamba mtoto wangu, nenda kacheze na wenzako, nitakupitia, kuna kitu nahitaji nikifanye. Mtoto anaondoka anaenda kucheza. Jamaa kwa mbali anamuona kuna mtu amevaa lile linguo kama limdoli hivi na amejifunika, hawezi kuonekana. Anapiga hesabu, anamfuata jamaa na anaongea naye kwamba tafadhali, nahitaji unipe huo mdoli wako na maputo, nitakulipa milioni 1. Jamaa akaona usinitanie wewe, unipe milioni 1 kwa hili linguo na maputo tu, chap kwa haraka. Jamaa akatoa pesa akampa mshikaji, na mshikaji akavua manguo akampa yule mume wa yule mwanamke. Basi kwa haraka yule mwanaume akavaa zile nguo ili kuepusha shari, akachukua zile nguo na maputo akamfuata hadi pale alipo mwanamke wake. Akawaingilia wakiwa katika penzi zito na kuambia, jamani, kuna mchezo nahitaji tucheze, nyie si ni wapenda nao, tafadhali naombeni mnikubalie tucheze mchezo. Atakayepatia nawapa pesa za bure, tena bure bure bure. Mwanamke mara ya kwanza alikataa, lakini jamaa ambaye ndo mchepuko wa yule mwanamke akakubali, akasema kama pesa za bure, mimi nipo tayari tucheze, unipe pesa hizo. Kweli bana, jamaa akasema kama upo tayari ni jambo jema sana. Sasa kitu ambacho kitakuwepo hapa, nitakuwa nawauliza maswali. Ukipata swali nakupa pesa, ukikosa swali unakosa pesa. Hakikisha mnajibu kwa umakini na kila kitu kiwe na usahihi. Sasa mume mtu akamuuliza jamaa swali kwamba upo na huyu mwanamke, je, ni mpenzi wako na anafanya kazi gani? Anajishughulisha na kazi gani? Jamaa akasema mke wangu ni benka ama ni mfanyakazi wa benki. Nipo naye katika mahusiano ya kiuchumba hadi sasa ni takribani miaka 3. Akamuuliza mwanamke, ni kweli sio kweli? Mwanamke akasema ni sahihi, ni kweli kabisa. Jamaa akapasua puto ikatoka $1. Jamaa akaiokota ile pesa kwamba mmeshinda hiyo pesa na ndo pesa ambayo mnastahili. Akaendelea na maswali, akamuuliza, je, mpenzi wako ama mke wako huyo ana mtoto? Jamaa akakataa, akasema hapana, hana mtoto, labda nimuulize. Akamuuliza, mpenzi wangu, kwani una mtoto? Mwanamke akakataa kwamba sina mtoto. Jamaa akapasua baluni lingine ama puto lingine, ikadondoka bracelet. Ile ni bracelet ambayo huyu mwanamke mtoto wake huwa anaivaa kila wakati. Sasa mwanamke akashangaa kuona ile bracelet, mbona hii bracelet ni kama ya mtoto wangu? Hadi hapo akawa ameingia hofu kubwa sana kuamini kwamba huyu inawezekana ananifahamu vizuri na hapa nimekamatika.
Sasa kwa kujiamini, mwanamke akawa yupo kimya na kama haelewi chochote kile. Jamaa akauliza tena swali lingine kwamba je, mpenzi wako ameolewa ama hana ndoa na hana mwanaume? Mwanamke akasema mimi sijaolewa na sina mume na sina mpango wa kuolewa na mwanaume mwingine zaidi ya huyu hapa. Basi jamaa akapasua puto lingine. Alivyopasua puto ikadondoka pete. Ilivyoanguka pete, mwanaume akaiokota pete, akasema wow, ni pete ambayo ni ya gharama kubwa sana. Mpenzi wangu, hii pete tunaweza tukaitumia katika harusi yetu, au unasemaje? Mwanamke hadi hapo akawa amechoka kwa sababu pete ya mume wake anaifahamu vizuri na akawa anaamini ile ni pete ya mume wake. Sasa wakaichukua pete, mwanamke akiwa na mawazo sana, haamini ule mchezo ambao unaendelea pale kama ni mchezo ambao utaenda kumuondolea furaha kabisa katika maisha yake. Basi ikabidi wamalizie kutoboa puto la mwisho. Puto la mwisho akamuuliza tena, je, mwanamke wako ameolewa au ana mtoto? Mwanamke akasema sijaolewa na wala sina mtoto. Jamaa akapasua puto la mwisho, kikatoka karatasi. Katika kile kikaratasi ndani yake kulikuwa kuna namba za simu. Akamwambia, chukua hiyo karatasi, piga hizo namba hapo, alafu utapata prize yako ama utapata malipo yako makubwa kwa kucheza mchezo. Basi mwanamke akachukua simu yake, akaziandika zile namba, akapiga zile namba. Bana we, mtu aliyepokea ile simu alijitambulisha kwamba yeye ni mwanasheria na anamuita mwanamke huyu kwa sababu talaka yake ipo tayari kwa usaliti ambao aliufanya. Mwanaume akavua lile limdoli la kichwani na ndipo walipoonekana kwamba huyu ni mume wangu. Mwanamke hakuamini kile ambacho kinaendelea. Jamaa akajitambulisha kwamba mimi ni mume wa huyu mwanamke na amekudanganya kwamba hana mume, hana mtoto, lakini nimemuoa na tuna familia. Ndani ya muda mfupi anakuja mtoto wake wa kike, anamkumbatia baba yake. Mwanamke anamuita, mtoto anagoma, anasimama upande wa baba yake. Jamaa anaondoka na mtoto wake, anamwambia hiyo bracelet ambayo umebaki nayo ama hiyo kacha ya mkononi utaitumia kama kumbukumbu kwa ajili ya kumuona mwanao. Mimi na mwanangu tunaondoka, wacha tukaendelee na maisha yetu. Basi hawa wakawa wanaondoka zao, lakini na yule mwanaume ambaye alikuwa anachepuka na mwanamke na asijue kwamba mwanamke ameolewa na ana mtoto, akamwambia hicho ambacho umekipata ndicho ambacho unastahili kwa uongo wako. Mimi pia siwezi nikaishi na wewe kwa sababu hata nikikuoa ipo siku na mimi utanidanganya. Unachostahili ndo hicho ambacho kimekupata. Mwanaume huyo naye akawa anaondoka zake. Mwanamke akalalamika kwamba ina maana hadi wewe unaniacha, unaondoka unaenda kukaa mbali na mimi. Mwanaume akamwambia hicho ndicho ambacho unastahili. Huyo akawa anaondoka zake. Basi mimi na imani kupitia makala hii, kupitia video hii, kuna jambo kubwa sana ambalo umejifunza kwenye maisha yako. Niandikie hapo chini katika box la comment, niambie ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia video hii katika hali ya usaliti. Mimi kwa majina naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Basi tu niseme kwa leo tuishie hapa. Bye bye.